Mimi naitwa Kiwale. Kiwale Simba.
Kiwale Simba, sawa bwana. Unazungumzaje kwanza za tamasha la siku hii ya leo?
Hai, tamasha la siku ya leo nimefurahi sana, nimeenjoy. Watanzania wote kwa ujumla wamefurahi kwa sababu ni tamasha kubwa, halijawahi kutokea Tanzania. Haijawahi kutokea mpaka uwanja watu wanabaki nje. Na ndio maana tulisii sana tupewe na uwanja wa Uhuru. Lakini sijui kwa nini haijawa hivyo. Watu wengi wangebaki kule uwanja wa Uhuru wangeendelea kufurahi. Tamasha la leo ni kubwa kuliko matamasha yote.
Kitu gani kwenye siku hii ya leo umekipenda zaidi?
Nimependa kwanza. Kwanza ma MC walitulia. Nimeona ma MC wametulia, rais kaongea vitu vya maana. Bosi tajiri ambaye hana baya akifa aoze dhambi zake nipewe mimi, ameongea pointi zote. Umeona? Kwa hiyo na kikosi chenyewe sasa kilichoanza, kilichoingia. Nimefurahi sana. Sababu wametoka waliotoka vyuma, walioingia vyuma. Kwa hiyo ni kikosi cha safari hii cha kipindi cha msimu huu. Yaani sijui naizungumzia wapi Simba. Naizungumzia mbali sana. Hata ili nani kombe la klabu bingwa. Klabu bingwa na wasiwasi sana. Tunaweza tukalichukua.
No sauce.
Na wasiwasi mkubwa sana. Tunaweza tukachukua.
Tuanzie kwanza kwenye hiki kibegi cha Vibe. Vibe limeonekana leo.
We uliona hata sehemu moja uwanja umepoa? Kama nyuki. Alivyoongea Mama Samia tu watu ndo walitulia. Lakini unasikia tuko kama nyuki wanapita. Yani nyuki wakipita watu wanalala chini, ndio leo kilichotokea. Kelele mwanzo mwisho. Kwanza leo Tanzania ilisimama kwa sababu ya Simba. Maana hichi kibegi cha vibe. Kwa hiyo vibe mwanzo mwisho. Tumelianza vibe hapa. Alipoi mpaka tunamaliza msimu. Mpaka vikombe vya chai tunachukua.
Kwa hiyo leo ni ufunguzi wa Vibe.
Ndio vibe. Ni ufunguzi wa vibe leo.
Unazungumziaje vyuma vipya ambavyo umevishuhudia leo hii ama kwa ujumla kikosi ambacho kinakwenda kuitumikia Simba msimu wa 23-24?
Kiukweli kabisa na enjoy, nimefurahi kwa sababu scout wamefanya kazi yao. Vile vilio tulikuwa tunalia kila siku. Vile vilio ambavyo tulikuwa tunalia kipindi tuko Mtwara. Mimi niliumia mechi ya Mtwara ile, nilienda siku ile. Niliumia sana. Ndio maana niliongea kwenye media huku na natoa machozi. Lakini vimeisha. Usajili wa msimu huu, wachezaji waliosajiliwa, hey, ni wachezaji ambao timu yoyote ikisema inacheza kucheza na klabu ya Simba, inauliza kuna nani na nani. Wakiambiwa kuna Ngoma MVP, kuna Luis Miquissone fundi, wakisema sijui kuna Onana, yani sijui nisemeje. Chameloni beki bora. Kazi aliyoifanya leo uwanjani sikuamini kama ndo anaweza kucheza vile yeye.
Che Malone.
Chemaloni fundi wa mpira.
Beki. Pengine kuna mchezaji ambao ulikuwa unamtarajia atafanya makubwa zaidi leo hii lakini hajakuridhisha.
Hamna, sijaona mchezaji ambaye ana mapungufu kiukweli kabisa. Kila mchezaji kacheza kwenye nafasi yake. Kila mchezaji ameplay part yake. Umeona, kwa kila jukumu aliyopewa na kocha amelifanya ipasavyo. Kwa sijaona mchezaji ambaye ameingia afu amefanya fyongo. Yaani nime surprise zaidi nilivyomuona Kibu. Kibu amekuwa mwingine kabisa. Yule ni Didier Drogba.
Pengine kati ya wote ambao umefanya vizuri, nani amekukosha zaidi na unaamini huyu ni man of the match leo hii dhidi ya Power Dynamos?
Cristiano Ronaldo. Ushamjua? Huyo ni Cristiano Ronaldo. Amefunga afu akaenda kuchanua mikono yake pap. Kama Cristiano Ronaldo kweli.
Ndio amekukosha zaidi.
Yule fundi bana. Pale hatujapigwa.
Kwa kikosi hichi msimu ujao unaiona wapi Simba?
Naiona bingwa makombe yote.
Makombe yote mnachukua?
Mpaka klabu bingwa.
Ngao sio mbali, ni kesho kutwa.
Sasa ngao hapo, ngao tunaenda kuchukua hapo kama mazoezi. Hapo tunaenda kuchukua na kurudi Tanga, tunaenda kuchukua na kurudi.
Tanga.
Sasa naomba Mungu kabisa tulichukue kwa mtani.
Mkutane finali.
Namtaka finali.
Sio mkutane na Azam, maana Azam na wenyewe wako vizuri.
Azam safari, Azam alinitishia msimu uliopita.
Hujawaona Azam ana Bangala, ana Faisal.
Wote wametoka kwenye kwa watani ambao tuliwakanda walikuwepo kule kule. Tumewakanda walikuwepo. Sasa wameenda kule watatuzuia sisi? Hawawezi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani bado yule msimu huu Azam tulivyokuwa na hasira naye, akitia nyayo 8.
Umeona Miquissone?
Na Miquissone nimemwona. Bado mpira nao vile vile, fundi.
Yuko vile vile ama kuna vitu vimepungua?
Vile vile, hamna. Hajapungua chochote, vile vile. Kwanza alikuja na mwili mwili, umeona kashanyooka hivi. Robertinho kilo zimepungua.
Kilo zimeanza kupungua.
Kaambiwa tunakutaka Miquissone yule tulikuwa tunakuona zamani. Ndio huyo sasa. Wewe umeona kuna muda afu akapiga pasi moja imemfuata Baleke, si uliona ile? Pap ya kifundi. Kwanza kaunasa pap karudisha nyuma kidogo afu akaichota. Imemkuta Baleke pale pale ipo itaka. Sema tu Baleke mwenyewe kidogo akakosea.
Ulivyoitazama pacha ya Inonga pamoja na Che Malone, unamkumbuka Onyango bado?
Che Malone. Hapo Onyango nitamkumbuka kwa mazuri yake ambayo alitufanyia, lakini kwa kipindi hiki angekuwepo Onyango, angetusubiria kwanza.
Au mngemwambia tulia kwanza benchi.
Tulia kwanza, waache hawa vijana wafanye kazi yao. Wale bwana ni mapacha. Pale mabeki mastreka wote kazi wanayo. Pale hawana kitu watafanya kwa sababu ule ni ukuta wa Yeriko bana. Pale hata uje mshale wa chuma haupiti.
Pale kipa anaweza akakaa mwanzo mwisho atadaka vimshuti vidogo vidogo tu vile inapigwa kama mtu anakuanzia pasi basi. Hamna mtu ambaye atakuja na mbombo zote apige pale kwa kipa. Hamna. Sasa hivi tunatarajia tumweke Ahmed Ally golini.
Ahmed Ally huyu huyu semaji la CAF.
Semaji la CAF naambia bwana semaji mkaa pale wewe simama tu hivi. Basi kwa sababu tunajua namna atafanya.
Kuna ukuta upo unalinda.
Ukuta upo unalinda kipa. Yaani tunaweza tukatoa kipa golini. Na ukuta upo.
Na msifunge.
Na afungi.
Mnajiamini?
Msimu tunajiamini sana. Yaani mimi hapo hapo ukinipasua hapa kesho nimepona. Ukinikata kesho nimepona. Furaha kwanza kila siku nazidi kuongezeka kilo na nenepa, tabasamu linazidi kuongezeka. Nipewe nini mimi? Labda nipewe donda sasa nifukuze nzi. Sio kwa Simba hii ya msimu huu.
Bwana asante.
Nashukuru.
Shukrani sana.